Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Bwana, mambo vipi mtu wangu? Mimi nikushukuru sana sana kwa kuwa karibu na S4U Special 4u TV. Yes, kama kawa, au sio? Be simple, be social. So kubwa zaidi tunachokizungumzia hapa ni kuhusiana na issue yake Diamond Platnumz, Chibudi Chibudenga. Siku zote aliwahi kusema kwamba yeye ni maji, usipomuoga utamkunywa, usipomkunywa utaosha vyombo, unajua tu umuhimu wa maji, au sio? That is. Watu wengi wamezungumza kuhusiana na wimbo wake mpya ambao unajulikana kwa jina la Happy, ambapo wengi wanadai kwamba Diamond Platnumz amekopi kutoka kwa msanii mkubwa sana ambaye anajulikana kwa jina la Bruno Mars. Is that true? Is this true? Or what do you think? So mi nikasema it's not bad, let me find out niweze kukuletea story ambayo imekamilika kabisa. Diamond Platnumz amekopi nini? Diamond Platnumz I think aliona ni kitu gani hasa kimeweza kuwavutia watu kwenye wimbo wa Bruno Mars. Kitu cha kwanza akaona the way Bruno Mars ako simple tu kwa street, salon and other place, yuko na masela, yuko na wapi, yuko na watu kibao kibao. So Diamond Platnumz akasema sasa kuna siku nitakuja kufanya kitu kama hiki hapa, ama la, kuna siku alikaa chini and then akiwatch hiyo video akasema I'll do something like this. Maybe akarekodi, lakini kuitoa ikawa bado. Alikuwa anatafuta outfit, atafanya vipi, atavaa vipi na dansa zake watavaa vipi, kama unavyoona kwenye wimbo wa Bruno Mars. Wimbo wa Bruno Mars unajulikana kwa jina la 24K Magic, ndipo Diamond Platnumz alienda kukopi huko na akaweza kutusogezea sisi. Sisi tunasema tu asante kwa sababu tunachohitaji ni burudani, au sio? So Diamond Platnumz hajakopi wimbo, amekopi naweza kusema outfits, yani the way, not same same, lakini venye anaonekana Bruno Mars ndivyo Diamond Platnumz anavyoonekana, kama unavyotazama picture hizi mbalimbali ambazo nimeweza kukusogezea hapa uweze kujionea wewe mwenyewe, not kwa macho yangu. Also, I'm so happy. I'm so happy today. Yeah, that is a big song, man. Na ukumbuke wimbo wa Bruno Mars kwa hivi sasa views zake ni mingi sana. Una 1.7 B, una 1.7 billion. Ni 9 years ago, 9 years back ndio wimbo huu hapo ulitoka. So I think Diamond Platnumz hata angekopi wimbo wenyewe ako sawa, kwa sababu wanasema kwamba wimbo wote ukitaka kukopi unaweza ukaukopi after 10 years ukaurudia, lakini uurudie kwa uzuri zaidi, au so? So Diamond Platnumz anaweza kuurudia wimbo wa Bruno Mars kama ulivyo, kwa sababu almost 10 years. This year October date 7 itakuwa imefikisha miaka 10 kamili. Kwa hiyo mtu yoyote anayeweza kurudia wimbo wa Bruno Mars na kuupdate, kuupload ako sawa. Bruno Mars hata mblame, kwa sababu hizo ndizo sheria za music na copyright na kila kitu inasema yote. So kikubwa ni hicho hapo. Nimeweza kukusogezea wimbo wa Bruno Mars ulifanya vizuri sana na watu waliupenda. Even me I like this song ya 24K Magic, ni wimbo uko poa. Wewe kwa upande wako unazungumziaje? Unasema kwamba Diamond Platnumz amekosea ama ako sawa kuweza kukopi na kupesti wimbo wa Bruno Mars? Mimi sina mengi, I'm so happy that is yeah. Huu wimbo utaenda, hautaenda kidogo, wimbo utaenda na kuhakikishia wimbo utaenda. Mambo mengi sana amevaa kama Bruno Mars, although yeye hakuwa salon, lakini amevaa zile zinaitwa nini za kuweka karikiti zile za wanawake, au sio? Jack Special, the one and only, au sio? Kukuletea habari moto. Wewe kwa upande wako unasemaje?